We nani? We nani? We nani? We nani?
Nani?
Umekuja kufanya nini?
Sina kama tufahamu.
Kana watu fahamu. We nani unakamata fahamu? We nani unakamata fahamu? We nani umekamata fahamu?
Tumefunga.
We nani uliyemfunga?
Nani?
Mmemfunga nani? Ninyi ni akina nani?
Tunamtesa sasa.
Mnamtesa? Kwa nini?
Hafanyi kitu. Hata biashara tumeshika kila kitu.
Kwa nini mmefanya hivyo?
Nyoka. Wanaume kila kitu. Ametoka na kaja malimbuko na mtesa. Amekuja na kaja malimbuko. Amesema hata madhabahu na moto hii. Sasa na sisi tukapatia tukasema leo tumechomeka. Ametoka na sadaka yake. Akasema analeta madhabahu na moto. Akafunguliwe na uchumi wake.
Sasa kama ameleta sadaka yake ya malimbuko, nyie mmeipatiaje?
Tunatesa. Sasa unahubiri habari ya mizimu na kati sisi ndo tumemuoa.
Nyie mmemoa? Nyie ni mizimu?
Yaani hiyo sadaka yake alikuja nayo na nguvu.
Ninyi mmemoa? Nyinyi ni mizimu? Mnaoaje mwanadamu?
Si tunamuoa? Eti anataka kuolewa, anataka kuolewa. Haolewe na nani sasa?
Kumbe hajaolewa.
Hajaolewa na watoto watatu.
Jamani.
Alafu hawatunzwi, watoto hawatunzwi. Sadaka yake inamtesa. Iko pale kwenye pochi.
Kwa hiyo nyie mmemoa mizimu? Mko wangapi mizimu mliomoa?
Ili aolewe? Eti afunguliwe, ameleta madhabahu hapa, asema mimi ni mgeni lakini nitafunguliwa hapa hapa. Kelele.
Mliingiaje? Mliingiaje ndani ya mtu?
Si tuna halali.
Mna halali? Asikilize hiyo. Mna halali mizimu?
Ashukuru Mungu amekuja na sadaka.
Mna halali upi? Wacha kunitikia mimi wewe. Funga mdomo wako.
Wewe.
Mmetokea wapi?
Sisi ni mizimu ya ukoo.
Ya ukoo? Ukoo gani?
Wa Maro.
Wa Maro? Wa Maro Wachaga?
Tunaifanyia mfungwa.
Anapofunguliwa mzimu wa Kichaga na wewe wa kwako Kichaga ufunguliwe.
We.
Tena Wachaga,
Eti aolewe, eti aolewe, eti aolewe. Nani
habari njema. Wachaga wamefungwa kwa sababu babu zetu walimwaga damu nyingi sana.
Tuna uhalali.
Hiyo mizimu ikawa na nguvu.
Tuna uhalali.
Leo ndio leo.
We, hiyo sadaka yake hiyo tunaiharibu.
Alileta sadaka gani?
Ameleta 30,000 eti anatoa eti limbuko la
30,000. Wanajua mpaka na sadaka wanatoa. Kwa nini? Si wamemuoa? Kwa nini? Si ni mume wao?
Hiyo sadaka inamtesa.
Mke wao. Kwa nini wana uhalali nao?
Tangia jana alikuwa aje? Tukamfunga leo.
Leo nafuta uhalali. Leo tunafuta uhalali. Unataka kunipiga? Hebu ongea vizuri, nitazame huku. Huu mzimu.
Mwenyewe bwana, mzimu mkali wewe. Kumbe hujajua. Leo kajitahidi.
Ngoja kwanza. Mbona umenitimua hapo? Wacha bwana.
Mchaga mwenyewe.
Umetokea wapi mchanga mwenyewe?
Rombo mizimu ni mikali. Eti aolewe na ndugu zake wote wanaoa anaolewa. Anajitahidi kuwaombea na kierere.
Kwa hiyo mmefunga wengi.
Tumeharibu uchumi wapi?
Kwa hiyo mmefunga wengi.
Tukampiga wapi? Ana kierere na maombi.
Pole pole. Nasema mmekaa wapi nyie mizimu? Kwenye ufahamu. Na wapi tena?
Na.
Kwenye kiuno. Oh.
Tunamfunga mnakolewa.
Kwa hiyo mnafanya kazi gani mbali na kumfunga? Mnafanya kazi gani nyingine?
Nani?
Mnafanya kazi ipi nyingine?
Sisi tunashika uchumi. Hafanyi chochote, biashara ni kama inakufa kufa. Akaje madhabahu akasema leta sadaka na uchumi wako
Unaona mizimu kitu inachofanya? Mizimu haiwezi kutoka bila neno la nani?
una kierere, una kierere sana.
Bila neno la nani?
Sadaka.
Nani ana kiherehere?
Eti sadaka, sadaka.
Swali, nani ana kiherehere?
Una kierere, unatugusa nini?
Oh.
Kwa hiyo tumekaa miaka mingapi?
Unakaa miaka mingapi?
Nimekaa kama miaka 35. Hamna anachofanya. Watoto katelekeza watoto watatu.
Miaka 35.
Tulipata uhalali, wachawi watatu tukamshughulikia kupitia mizimu.
Oh.
Hamna tunachofanya, alikuwa ameshajengewa, ameokoka sawa, mizimu nayo ina uhalali.
Sasa si unajua huyu dada ameokoka.
Yesu, Yesu.
Sasa leo sikiliza sasa, sikiliza.
Yesu, Yesu, Yesu yupi?
Sasa sikiliza.
Kwetu tunaabudu miungu.
Umezoea, unafikiri hapa ni paku.
Si amekuja siku ya tatu leo.
Amekuja siku ya tatu.
Anaidea analeta na sadaka hapa eti ya malimbuko afunguliwe. Ana kiherere sana eh. Oh, chochote kwa ndani tu nakula nini? Tukamhubiria lakini wapi? Kiherere. Achukua yote ana chochote kule nyumbani. Sema anaileta hapa.
Sasa mizimu mnakasirika nini kama mnawalai?
Eh? Tumeshachukia kwa maana tulishamfunga miaka 35. Ina maana nataka mfungue leo akafanikiwe. Eti naona anaonekana katika wanawake nani mwanamke.
Alafu nimekuelewa. Unamnyoshea nani kidole?
Wewe.
Itazame, fungua macho.
Sifungui.
Kwa nini?
Woi.
Ah, kwa nini?
Nani wa hivyo?
Najua hivyo nini? Fungua macho. Si ulijifanya wewe ni kadume.
Wapi? Wapi?
Fungua macho.
Sifungui.
Kwa nini? Kwa nini ufungue macho? Fungua macho nikuonyeshe.
Wapi?
Fungua uone.
Oi, sitoki.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sadaki na nguvu.
Kuanzia sasa funga mdomo wako kuanzia kwenye kichwa, kwenye kiuno. Kwa jina la Yesu Kristo. Aondoke asiondoke? Hayo ni maelezo baada ya habari. Yesu anataka mtu huyo aondoke. Yesu anataka akutenganishe na mtu. Sasa kwa jina la Yesu Kristo la fire. Fire in the name of Jesus Christ. Come out. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kila nguvu naipiga kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. The mighty name of Jesus. Na kuondolea uhalali kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. 1, 2, 3. Jesus. Uwe huru kwa jina la Yesu. Amen. Yuko huru kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Simama mama. Simama juu. Simama. Simama huko. Unaitwa nani jina lako? Jina lako nani?
Debora.
Eh?
Debora.
Debora. Ah. Debora, umewekwa huru na Yesu. Umewekwa huru na Yesu. Mungu akubariki. Nenda kaketi. Aliyekuja naye ataongea naye. Amena. Tamueleza.